Mheshimiwa President, na hiyo tutaendelea kufanya pamoja na Waziri Alice na ministry yake. Kuna issue za caveats katika hii kaunti yetu, especially upande huu. Na kama hapa najua tuna issue ya caveat pale Kapsita. Na pia kuna pale Chepakundi, Olenguruone. So those are issues that we continue to push. Zingine zilishatolewa na tunaendelea na process, lakini tunataka tumalize hii kazi ili wananchi wa Nakuru waweze kuweza kutumia mashamba zao vile wanataka kutumia without the caveat. Sisi kama kaunti hapa Molo, hapo pale Molo level 4 tumeendelea na kazi, iko 90% completion sasa. Hapa Elburgon level 4 maternity iko complete sasa, ni kuequip. Na najua PS Hinga tuliongea maneno ya kusaidia in upgrading of Elburgon Hospital as you're doing the houses, lakini kwa sababu maternity tumefanya, tutaongea na nyinyi kando. I think we need additional theaters hapa Elburgon. Kwa hivyo hizo tutaongea na wewe tujue what facilities tutaweza kufanya pale. Pia mumeona pale Molo, najua mko hapa kutoka Elburgon, kutoka Molo, kutoka Turi na kutoka Mariashoni. Pale Molo Town mumeona tumefanya kazi kubwa ya cabro na drainage ili nayo Molo ikae kama municipality. Si hapo ni sawa? Na hapa karibuni hata Elburgon Town tutafanya hizo cabro works na drainage. Tuko na zile Wezesha Fund zenye nimewaambia muweze kushikana kama vikundi, muweze kuchukua hii pesa kama enterprise fund, mkishikana kama vikundi with a very very low interest rate, na mnapata up to 200,000 muweze kufanya kazi. Mkilipa mnapewa mingi. Kama cooperatives zenyu mna apply for those funds, mnapata up to 5 million shillings at only 6% interest. Kwa hivyo nawaomba sana, badala ya zile pesa za banks, kama mko cooperatives ama enterprises, Nakuru County iko na Wezesha Fund, I have put 130 million ili muweze kuchukua hiyo pesa iwasaidie kwa biashara zenyu, lakini haitakuja without you applying. So kindly mfanye hapo, mfanye hivyo. Najua tuna shida kiasi ya mabarabara, especially zile za ndani, lakini mvua imekuwa mingi. Kama county government ya Nakuru tumeingia into an agreement ya government to government ama G2G na NYS. Kwa hivyo mvua ikipungua kidogo mtaona kazi ya mabarabara hapa Molo constituency kona zote ikifanyika by NYS through the county government of Nakuru. Kwa hivyo hiyo itaendelea hapa karibuni. Pia pale Molo tuli rehabilitate pale bus park na tunaendelea pale na cabro works na drainage so that town ikae mzuri. Agriculture tunaendelea kuleta fertilizer so that muweze kuchukua as you continue with the short rains. Now zinakaa kama mvua inaendelea quickly hapa tuingie long, long rains, but tunaendelea vizuri. Pyrethrum within Molo sub-county, I know you do very well in pyrethrum farming. Tumepeana 1.7 million this financial year seedlings zenye zimekuwa distributed. Fisheries pia about 15,000 fingerlings zimewekwa kwa the dams around here. Kwa hivyo kazi inaendelea. Bursary wakati tena sasa umefika, sasa ni wakati wa ku fill in the applications za bursary. Kwa hivyo kama wewe ni mzazi na hauna uwezo, staki mtoto hata moja akae nyumbani kwa sababu mzazi hakuweza kulipa. Kwa hivyo tafadhali apply for the bursaries. Najua mheshimiwa MCA hapa ameongeza zake, ziko quite a good, ziko quite a high level, ziko mingi kama 10 million za hii ward. So we want to make sure that you apply na watoto waende shule. Kama pia vocational training college centers tumepatiana nyinyi wazazi 30,000 shillings kila mtoto capitation, ili muweze kupeleka watoto hizi VTC waweze kusomea umechanic, electrical courses, plumbing, mason, carpentry, hairdresser, caterer na hizo zote. So we continue to do that. So as we complete, Nataka na tumesema pia completely free ni hizo ECD na hizo VTC, hizo polytechnics zote zitaendelea kuwa free. Na nikimalizia, Mheshimiwa Rais, wacha let me thank you for ile kazi umetusaidia katika ku complete stadiums around Nakuru County. Juzi hapa about 2 weeks ago, Mheshimiwa Soipan, the cabinet secretary wa defense, alikuja hapa na tumeanza kazi pale Olenguruone Stadium ili tuimalize. Na pia with the same Mheshimiwa Soipan wa defense, we are about to finish also pale Nakuru Town Afraha Stadium. Sasa Mheshimiwa Rais, pia hapa vijana ni wengi sana hii Molo, na tuko na ka stadium kenye sio kazuri sana pale Molo. So ningeomba pia kidogo kama utaweza utusaidie kidogo. It doesn't have to be a big one, but just a nice stadium where hawa vijana wetu hapa Molo wataweza kuwa na stadium katika this sub-county. So thank you very much. Na nikimalizia naendelea kuwaomba you register for SHA, because that is the only way that you shall be able to take care of you mkiwa wagonjwa, na tusiendelee kuwa na harambee siku zote. Na sisi tukiwa na MCA, we are also committing kulipia 1000 indigents SHA wenye hawataweza kabisa kujilipia katika hii ward hapa, hii area hapa. Na that is in the process, so tutafanya hapo in January. Na CHPs, thank you very much for the work that you're doing. Na ni nyinyi mumetushikilia sana mashinani. Tunawaheshimu, we are very thankful for the work that you do. Kwa hivyo asanti sana. Haya, kwa hivyo Elburgon, si mnasikia kazi inaendelea? Wera no ũrarutwo? Inaendelea. Kwa hivyo wakikuja huku na fitina, mnasema tunataka kufanyiwa kazi, hatutaki maneno, si ndio hiyo? Sasa wacha niwaitie the cabinet secretaries that we have, wawasalimie na waambie yao kidogo. Mheshimiwa Lee Kinyanjui, our cabinet secretary, kuja.
Asanti. Andũ a Rubaga mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mũtingĩngeithie cia Mwathani. Asante sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Governor of Nakuru, Susan Kihika, Her Excellency Susan Kihika, my cabinet colleagues, na pia the PSS ambao wamekuja na wabunge wote, hamjambo? Muriega? Muriega rĩngĩ? Nataka kusema tuko na furaha kuja hapa pamoja na rais, si ni kweli? Na amekuja siku ambaye ni ya kuzindua maendeleo, ama si kweli? Na mimi ningetaka kukuambia rais kwamba mimi nikiwa hapa Molo na Elburgon niko nyumbani, kana huko Timoshi, na nimefurahi kwa sababu tumetembea na wewe pale tukaona nyumba ambazo zinataka kutengenezwa na hata zile tayari zimeanza, ama si kweli? Mumeweza kuona hizi nyumba za affordable hapa zimetengenezwa, tunaelewana? Na heragwo atiriri, kaba kĩrĩa ũrona handũ ha kĩndũ ũreka atĩa ũrerirwo. Ici nĩ mũcionete? Nĩ muonete ici? Na iria ingĩ irakwo hau nĩ mũcionete? Koguo tondũ gũtirĩ andũ makauma bũrũri ũngĩ moke maheo nyũmba ici rĩ, nĩa makaheo? No nĩ mũkenetio nĩ ũhoro ũcio? Haya, ya pili, Mheshimiwa Rais, ningetaka tu kusema kwamba mimi umenipatia jukumu la kuangalia mambo ya biashara na viwanda, na baadhi ya mambo ambayo tunaangalia ni mambo ya export na kutafuta chakula ya kuweza kulisha nchi yetu. Lakini jambo ambalo limekuwa linakera sana ni kwa sababu settlements za watu ni mashamba, unakuta tuko na eka 100, 200, inagawanywa kuota kuota, kila mtu anapata kakuota yake. Sasa tukienda njia hiyo, mashamba ya kulima mahindi tutapata, tukitaka kulima ngano na ingine yote tutaweza kupata. Kwa hivyo nataka kukushukuru because through the affordable housing you are not only addressing housing, you are also addressing agriculture. Na siku zijazo nchi yetu tukiweza kujipanga vizuri, Mambo ya nyumba tuipange in a vertical way, then we can be able to preserve the land for the future and for agriculture. Na nchi ambayo haijilishi haiwezi ikaheshimika. Kwa hivyo tungetaka kuhifadhi sehemu kama hizi za Molo na Elburgon, these are agricultural areas. And through your program, Your Excellency, imekuwa ikiendelea vizuri. Mimi ningetaka tu kusema ya mwisho niseme kwamba wiki jana tulimpoteza mzee rafiki yetu. Mlipata hiyo habari? Si ndio? Na mimi nataka kwanza, hata mjaniambia pole. Hamjaniambia pole. Na mnajua alikuwa rafiki yangu. Si ni kweli? Na nishukuru rais sana kwa sababu tangu kifo cha baba aliweza kuchukua jukumu hiyo kama statesman, na baba akazikwa kwa njia ya amani na ambayo imeleta nchi yote pamoja. Si ni kweli? Sisi hapa Nakuru tunatambua mambo ya wananchi kuwa pamoja and living together. Na mimi ninajua hapa Elburgon pia ndio the headquarter of all communities. Waluhya tuko hapa, Wajaluo, Wakamba, kila mtu yuko hapa, na tungetaka ishara ya kuishi pamoja izidi kuendelea. Otherwise nasema asante Your Excellency, kazi umenipatia nazidi kuifanya, na hata hapa vile umetuamuru siku ya leo kuweza kuangalia vile tuta revive the timber industry ili tuweze kufufua our sawmills ambaye ilikuwa hapa hiyo miaka. Ungekuja hapa miaka ambayo imepita, zile malori zilikuwa zikipanga laini hapa the whole of Elburgon, zimebeba chakula, zimebeba mahindi, zimebeba kila kitu na pia timber products. So this is your instructions, and Your Excellency, we want to assure you that we will perform that. Ya mwisho, mundu eragwo akagirwo na ki? Akagirwo na ki? Ngai aromũrathima.
Haya, sasa tumkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Manyumba Housing, Mheshimiwa Alice Wahome. Karibu Waziri.
Asante sana, Governor Susan. Your Excellency, ni furaha kubwa ama kuu kwa